Sawa. Kwa hiyo tunaumizwa kwa sababu tumeajiriwa na waliotuajiri asilimia kubwa hawamjui Mungu. Ofisi nyingi zenye ajira nzuri hawamjui Mungu. Hata wakati mwingine wacha Mungu walio na kazi zao, waliojiajiri, walioajiri wengine, na wao wakati mwingine unakuta wanawakosesha wale waajiriwa wao, wako namkosea Mungu. Kazi siku sitazifanya za kipato cha kujiingizia. Mimi kwa kweli sijui kama nasema ujinga au ni upumbavu. Watakao nisikiliza, watakaoamua kusema kwamba jambo ni jema, tunatakiwa tuwe na ardhi. Tumiliki nini? Ardhi. Ardhi itakufanya ujiajiri. Sawa? Wengine hapa hatukusoma. Sawa? Maisha ni magumu. Lakini kama una kaardhi kako pale, unakatengeneza kale kaardhi kako kupata chakula na kipato kingine kutoka kwenye kile kizazi chako kile, kitakusaidia. Lakini sasa wengi tukienda kukaa vijijini kule hatuna hela. Tunataka tukae mjini tupate hela nyingi. Sasa hili ya kukaa mjini tupate hela nyingi ndio inatupatia shida. Bado hapa Tanzania kuna ardhi na bei nafuu. Tusikalili au tuseme kwamba huko ni mbali. Mungu amesema tutawanyike. Hatukusema turundikane pale. Wewe umezaa watoto 10. Una mashamba ya kuwatosheleza? Wakati huko kwingine kuna mashamba maardhi tu. Mtu anaona kwa nitakaa mbali na ndugu zangu. Ndugu zako wa wapi? Mungu amekuumba waache ndugu zako uende huko ukatafuta na wewe ardhi yako. Kwa sababu tukiangalia hata tukienda katika hadithi ya nchi kuwepo, watu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali mpaka hapa kujikuta hapa Tanganyika, kabla ya watu kujaa hivi kwa Wazaramo, Wakurya, Wajita, sijui Wajaruo, kuna Wandengereko, watu walisafiri kutoka sehemu mbali. Wametoka wengine Sudani, wengine wametoka Afrika Kusini, wengine wametoka sijui wapi, wakajikuta wako Tanganyika. Huko walikotoka kwa sababu wameacha ndugu. Kwa hiyo wewe hata kama umetoka Songea ukaenda ukapata ardhi Musoma, usiogope, kwa sababu kule walio kule Musoma si ni watu kama hawa, kwani lazima ukae na ndugu yako karibu? Sasa hicho ndicho kinachotusumbua. Unajikuta tunakosa ardhi kwa sababu tunataka turundikane. Nikienda kule ndugu zangu nitakuwa nao mbali. Nenda kule ukazae ndugu. Wewe nenda huko mbali, anayejua habari ya mgonjwa ni Mungu. Mwambie Mungu, mimi niko mbali. Huko nyumbani jitahidi kuwa mwaminifu kwa nani? Huko nyumbani hata kama wataugua, taarifa ukizipata, sawa wameshaugua, ukienda ndio utasaidia nini? Hicho ndicho kinachotufanya tunaogopa. Tunaogopa. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja. Akawa ananiambia huko kule kwao kuna watu wametoka Kenya, wanaishi maeneo kule kwao. Na kule kwao yeye mtu ametoka Kenya anaenda kuishi Mbeya. Unaona? Sasa kama mtu ametoka Kenya ameenda ameishi Mbeya, kwani huko Kenya hakuacha ndugu? Ameacha ndugu, anawapenda. Anapenda ndugu zake. Lakini sasa tunaangalia maisha. Mimi nitakaa nipende ndugu, lakini nikiangalia hapa kwenye kumpenda ndugu, hakuna kinachoendelea hapa kwa ndugu. Maisha ni magumu, lakini nimejitenga kule maisha ni mazuri. Hivi kipi bora? Nikae na ndugu maisha ni magumu, au niache ndugu maisha yangu nikatengeneza maisha yangu mazuri? Kwa sababu huyo ndugu unayesema kwamba ni ndugu hawezi pengine hata kukusaidia. Lakini ukaenda kwa mbali, ukafanya kazi, ukakumbuka ndugu, jamani mimi niko mbali. Siku hizi tuna mambo yameshakuwa mazuri. Unatuma kwa simu. Bwana mimi siwezi kufika, lakini msaada wangu huu hapo. Zamani walikuwa wanatuma barua posta. Mtu anapeleka hela yake posta inaenda. Na watu walikuwa ni waaminifu enzi hizo. Pesa yako inafika vizuri. Leo hii tunatuma kwa simu. Hata kwenye simu tu mtu anaiba. Unaona? Kwenye mtandao pesa inapotea. Kwa hiyo tusiendelee kuumia na kupata maisha magumu kisa ndugu. Umepata eneo huko, ndugu ni mbali. Ishi, nunua, kaa. Ibrahimu alihamishwa kutoka Uru wa Kaldayo. Toka wewe na kwa jamaa zako, nenda huko nitakuonyesha sehemu utakapokwenda kuishi. Sawa? Akasafiri akamchukua baba yake na ndugu zake wengine, lakini bado wale wengine Mungu akawaweka akawapumzisha njiani huko. Akabaki Ibrahimu na Lutu. Wamesafiri na Lutu wake huyo, wamefika huko pia Mungu akawatenganisha. Bwana wewe tunataka ukae peke yako. Alisafiri akawa ameacha ndugu, acha ndugu ili uende ukafanya nini? Pengine huko unakokwenda kwa maisha yako yakawa mazuri. Usiangalie nyuma, angalia mbele.
Kwa kutimiza kazi kwa muda wa siku 6 ufanye.